Ya, nashukuru hali ya hewa Casablanca mzuri. Kitu cha kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba timu na msafara mzima wa klabu ya Simba umeweza kufika hapa jijini Casablanca salama, na watu wote ambao wameweza kusafiri wamefika salama na wameweza kupata mapumziko kwa siku ya leo. Kama unavyofahamu, kesho ni siku ya mchezo wetu, kwa hiyo kuna programu ambazo zinaendelea leo ya kutakuwa na press kwa ajili ya mwalimu kama ilivyo ada, pamoja na mchezaji mmoja kwa ajili ya matakwa ya CAF yanavyotuhitaji. Lakini kama unavyofahamu, leo tutakwenda kufanya mazoezi ya muda ule ambao tutakwenda kucheza mechi kesho. Kwa hiyo muda wa mazoezi kwa hapo utakuwa ni saa 4 usiku, lakini kwa saa za nyumbani itakuwa ni saa 7 kamili usiku. Kwa hiyo tutakwenda kufanya mazoezi kwa muda usiopungua saa 1, saa 1:30, kwa maana kuwa tayari kwa mchezo kwa siku ya kesho. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, watu wote ambao walisafiri kwenda kwenye national team na wao wameshafika hapa Casablanca, wamejumuika na timu, na hali nzuri zaidi kwamba wenyewe walifika toka jana. Kwa hiyo kikosi kiko imara, kiko vizuri. Uliobaki ni muda tu wa leo kwenda kufanya mazoezi na kujiweka tayari kwa ajili ya mchezo siku ya kesho. Kama ilivyo ada, mchezo utakuwa ni saa 4 kamili kwa saa za hapa Morocco, ambao ni saa 7 kamili usiku kwa saa za nyumbani au East Africa. Kwa hiyo tuwaombe kabisa wapenzi wanachama wa Simba waendelee kuweka dua zao wakiamini kwamba vijana wako tayari kwa ajili ya kupambana. Kwanza kulipa kisasi kwa mafahamu, mechi ya kwanza tuliweza kupoteza kwa Raja nyumbani dhidi ya Raja, lakini mechi tunafuata ni kesho na ni nafasi ya sisi sasa kulipiza na kuonyesha ubora wetu, kwa sababu tumequalify ndio, lakini no matter what sisi tunataka kuonyesha kwamba sisi ni Simba, sisi ni bora, kwa hiyo tunahitaji kupata alama tatu katika mchezo wa kesho. Kwa jinsi vijana walivyo vizuri na kila kitu hapa Raja kiko vizuri, kwa hiyo tunaamini bila shaka kwa uwezo wa Allah kesho baada ya dakika 90 sisi tutaibuka kuwa na ushindi. Asanteni sana.